Haya, kikubwa ni kwamba Yanga ambayo inazungumziwa baada ya kushindwa kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa, lakini pongezi kubwa sana ama pongezi nyingi kwa hatua ambayo waweza kuifikia. Naweza kusema ni hatua nzuri ambako pia walikuwa wanahitaji kuweza kupambana zaidi kuweza kusogea katika hatua ya makundi ambayo ingekuwa ni bab kubwa zaidi, kwa sababu kule ukifanikiwa tu kuingia kuna pesa ambayo klabu inaweza kuipata, kwa maana kwamba kuna faida kubwa sana ambayo wangeweza kuipata klabu ya soka ya Yanga. Lakini sio mbaya, wanadondokea katika kombe la shirikisho. Nazungumzia kwa hapa barani Afrika ambako Azam walikuwa wakishiriki, lakini tayari wameshakwisha kuaga mashindano hayo kwa kutolewa ama baada ya wao kuweza kufungwa na Triangle kama sijakosea, baada ya kukubali kichapo nyumbani pamoja na ugenini. Sasa Yanga ambayo itarejea hapa nchini Tanzania, inasemekana kwamba beki Ali Ali juzi kwenye mchezo alikuwa akizungumzwa kwamba upande wake ulikuwa ukivuja sana ama upande wake ulikuwa ukipitika kirahisi zaidi. Huenda kocha Mwinyi Zahera anamwamini, lakini kuna tatizo ambalo kwa upande mwingine imekuwa likiipa Yanga wakati mgumu sana. Hivi tayari umesubscribe ama bado? Kama bado, basi jiunge na sisi kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa zote na ripoti zote basi zitakuwa zinakufikia pale ambapo utakuwepo. Namzungumzia Ali Ali, ni miongoni mwa mabeki ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia ni beki mzuri na sote tunakubaliana, ama mimi na wewe pengine tunaweza tukawa tunakubaliana, hata Dingi anakubali kuhusiana na hilo, lakini mara zote amekuwa anacheza upande wa pembeni kama boxer akiwa majeruhi, kwa maana kwamba na sasa hivi Paul Godfrey ambaye hayupo kwenye kikosi cha Yanga kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua, lakini huenda kocha mkuu Mwinyi Zahera anamwamini, lakini bado kuna tatizo ambalo limekuwa likiipa Yanga wakati mgumu. Acha nikwambie, mechi dhidi ya Township Rollers ilipatikana, alipitika mara nyingi na tatizo lilionekana ni ule mwendo wa kuondoka haraka anapokuwa na mashambulizi, lakini kawaida mabeki wa kati wanakuwa na kazi ya kuweza kumaliza ama kuweza kumalizia, tofauti na pembeni ambako kitaalamu wanatakiwa kucheza watu wenye spidi, kwa maana ya mabeki au viungo wenye spidi zaidi. Spidi ya Ali inaweza kuwa bora katikati ambako kwa kuwa kuna changamano ama mchangamano wa watu wengi, lakini pembeni kuna tatizo kwake na Zahera, aidha afanyie kazi au asimtumie kabisa beki huyu Ali Ali. Bao la kwanza la Zesco United ambalo lilifungwa na Jesse Were mbele yake, hapa ni swala la pembeni tunazungumzia, ila spidi yake yeye kwa kuwa ilikuwa dhidi ya mtu wa pembeni alishindwa kabisa kuweza kumdhibiti. Lakini pia kama uliweza kuangalia mechi ya kwanza ya Da ambako walicheza Mapinduzi Balama, aliweza kuweza kumkaba ama kuweza kumkabili na kumdhibiti vyema Jose Were vilivyo, na bado aliweza kushambulia ama mashambulizi yalikuwepo kama kawaida. Bao la pili pia ambalo lilianzia pia kwa upande ule ule wa beki Ali Ali, baada ya kugeuzwa pembeni, ikawa kazi kwake kuweza kumwahi winga aliyepiga cross ama dongo, na Abdulazizi Makame akajifunga wakati akijaribu kuweza kuokoa mpira ule. Kwa hiyo nafikiri kwa Yanga kuna jambo la kuweza kujifunza kutoka kwa Ali Ali, pengine labda awe anapewa dakika kadhaa kuelekea labda kabla mchezo kuweza kumalizika dakika 15 za mwisho, ama awe anamalizia dakika kadhaa 45, halafu kipindi cha pili aweze kupatikana mchezaji mwingine ambaye atakuwa na kasi zaidi, lakini pia ambaye atakuwa anaweza kudhibiti sana sana washambuliaji ama mawinga ambao kwa kawaida wamekuwa wakitumia spidi kubwa sana ama wamekuwa na spidi kwenye kukimbia pale timu inapokuwa inaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo kwa hicho ama kwa kile ambacho kiliweza kuonekana kwenye mchezo wa Zesco United, beki Ali Ali alionekana wazi kabisa kuweza kuvuja kwa upande ambao alikuwa anacheza mpaka baadaye Kocha aliamua kuweza kumfanyia mabadiliko ama alifanya sabu na akaingia mchezaji mwingine Maibin Kalengo. Kwa hiyo bado kuna tatizo kwenye upande wa backline ama upande wa nyuma, na nafikiri ni pengine kutokana na kuumia kwa Paul Godfrey Boxer ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na timu kwa kipindi chote kuanzia timu ilipoingia kambini mpaka baadhi ya michezo ambayo tayari timu ilikuwa imeshaicheza. Kwa hiyo nafikiri Ali nafasi yake ambayo ameweza kuipata anatakiwa aweze kuitumia vyema, lakini pia mwalimu aweze kuangalia namna ya kuweza kumtumia Ali Ali. Nafahamu utakuwa na maoni na tumeianza wiki mpya leo, kwa hiyo yaandike, alafu mimi nitakuwa napitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumezichapisha. Nikutakie wakati mwema.